Mambo vipi? Karibu sana, ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni wakati wako wa kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni stori kubwa sana kuhusiana na Esma ambaye tunafahamu ametrendi sana siku za hivi karibuni, lakini pia stori kubwa ilikuwa ni kwamba Esma yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize, na tukashuhudia pia Mange akivujisha voice note fulani ambazo zilikuwa zinaelezea tukio zima la Harmonize pamoja na Esma kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa taarifa na stori kubwa ni kwamba Esma amenaswa Ilala akiwa na bebi wake mpya. Hii ni stori kubwa ambayo siku hii ya leo kwenye kipindi cha Mashamsham ndani ya Wasafi FM ambacho kinaongozwa na watangazaji kama Idris Kitaa, Ankali Mambi, Juma Lokole pamoja na Adida Shaibu wameweza kutoa stori hii ya kwamba usiku wa kuamkia leo Esma amenaswa Ilala akiwa na bibi wake mpya, lakini wameweza kupiga mpaka picha ya gari yake, ilikuwa ni usiku sana, na wamesema kabisa hapa kwamba penzi ni kikohozi halifichiki, na hii inathibitishwa na mrembo Esma ambaye ameshindwa kabisa kujificha na kuamua kuendesha gari lake mpaka Ilala kufuata ndugu wa bebi wake mpya. Katika pilikapilika za kutafuta umbea, Ankali Mambi akalifumania gari la Esma mitaa hiyo ya Ilala na ndio akaanza kulinyapia. Baada ya kusubiri kwa muda ili awaone wapenzi wapya mjini, Mambi hakufanikiwa kuwaona, ila akaamua kumpigia simu Esma na kumdadisi juu ya kwamba kitu gani ambacho Esma amekifata huko Ilala. Bwana we, bidada akaamua kuweka wazi kuwa ni kweli alikuwa nyumbani kwa ndugu wa mpenzi wake huyo mpya na alikwenda kula urojo na mpenzi wake huyo mpya. Lakini pia hapa Wasafi katika akaunti yao ya Instagram wameambatanisha na gari la Esma ambalo Mwamba aliweza kulifumania na kupiga picha siku ya jana usiku, yani wa kuamkia leo hii. Kwa hiyo Esma yupo ndani ya penzi jipya, lakini kinachosubiriwa ni kumuona huyo mpenzi wake ni nani. Tunafahamu story ilikuwa ni kubwa sana kwamba Esma anatoka kimapenzi na Harmonize, lakini kwa upande mwingine Harmonize ameshamtambulisha mpenzi wake mpya mrembo kutoka Rwanda Yolothequeen, na ameahidi kabisa kwamba atachora tatuu ya sura ya huyo mrembo wake mpya, na hiyo ndio itakuwa tatuu ya mwisho kwenye mwili wa Harmonize. Kwa hiyo kwa upande mwingine Esma naye ameamua kujibu hayo mapigo na ameingia kwenye penzi jipya. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kumuona na kumjua huyo mpenzi mpya wa Esma ni nani, lakini kupitia Mashamsham wakina Juma Lokole wamethibitisha ya kwamba Esma ameingia kwenye penzi jipya, na siku ya jana, yani usiku wa kuamkia leo, Esma ameonekana akiwa Ilala na alikwenda nyumbani kwa ndugu wa mpenzi wake ambapo walikuwa pamoja, lakini pia kilichowapeleka ni walikuwa wamekwenda kupiga urojo. Kwa hiyo hii ni story nyingine kubwa kwamba Esma ameamua kuingia rasmi kwenye mahusiano ya kimapenzi na tunasubiria kumuona huyo mpenzi wake ni nani, lakini imethibitishwa hiyo katika kipindi cha Mashamsham ndani ya Wasafi FM siku hii ya leo. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea. Esma ameamua kuingia penzini na hii ni wazi na athibitisha kwamba ni kweli maybe Harmonize pamoja na Esma hawakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, huku Harmonize amemtambulisha mpenzi wake mpya Yolothequeen kutoka Rwanda, lakini pia Esma anaonekana akiwa mjini pia na mpenzi wake mpya. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini kwa siku kwa story nyingine nyingi, na endapo tukibahatika kumfahamu mpenzi mpya wa Esma tutakufahamisha hapa. Kikubwa kaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati tunapokuwa tumepata stori mpya, nasi tutakuwa tunakujuza hapa hapa.